Moja kati ya wasanii ambao wanakuwaga hawana mbwembwe sana kwenye kuachia kazi ni Harmonize. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake bana, ameamua kuwa bless mashabiki zake na kuwapa tangazo kwamba siku ya kesho atatoa ngoma tatu, ambapo ngoma hizo zitatoka kuanzia saa 1 kamili asubuhi, saa 7:30 mchana na saa 1 usiku. Yaani kidesign fulani kama amewapa ratiba nzima mashabiki zake kwamba kesho kuna jambo lake ambalo anataka kulifanya. Pia Harmonize hakuishia hapo bana, akaendelea kuandika vitu vingi sana. Lakini kitu kingine ambacho alikiandika kupitia Insta story yake, aliandika hivi: majibu ya maswali yenu yote kesho inshallah, kama huna bando songesha onyo, hizi ngoma hazihusiani na yeyote asiyenijua. Kesho ni siku ya ukweli na uwazi. If you don't speak Swahili tomorrow is not your day. Breakfast, lunch and dinner. Yaani kwamba wewe kama uongee Kiswahili basi huu muziki haukuhusu. Sasa anasema hivi yani siku ya kesho bwana Harmonize kuna ngoma anazitoa, yani kama kidesign fulani kama hizo ngoma kuna ujumbe mwingi sana, kuna vitu vingi sana amewachana watu, lakini sisi kitu pekee ambacho tunakisubiri ni kusubiri hizo ngoma zitakuwa kuwa vipi. Na Harmonize bana akaendelea kwa kuandika hivi, tunajua Harmonize ni mtu wa mbwembwe sana, akaamua kuendelea kwa kuandika hivi, hawaniwezi. I think ndio itakuwa ngoma ya kwanza kwa sababu tumeona amepost kupitia Insta story yake ngoma ambayo itatoka saa 1 asubuhi. Ameachia pale jina limeandikwa hawaniwezi. I think this ngoma ndio itakuwa ni ngoma yake ya kwanza kuiachia kwa siku ya kesho, na watu wengi sana na wadau wengi sana tunasubiria huo mchongo umekaa kaa vipi. Tumeona kule upande wa pili kumekuwa na majibishano mengi sana baina ya King Kiba pamoja na Diamond Platnumz kuwa nani mkali wa vocal, nani mkali wa hiki, lakini kwa Harmonize bana ni kazi juu ya kazi. Na Kudro Kaiza na hii ni TZ Trends. Zolom Press ambapo tunakupa all trending info. Until next time, bye bye.